Vipi, nimechelewa sana eh?
Hamna, kawaida tu, japo nimekusubiri.
Okay, vipi? Kuna chochote kile umebisha humu ndani?
Kwa siku ya leo sijajisikia kupika. Yaani nipo tu nimechoka.
Mtoto wa Uswahilini. Mlo mmoja kwa siku.
Kawaida tu.
Vipi ulienda kuulizia zile frame?
Nilienda kuulizia.
Shilingi ngapi bwana?
Waliniambia 300,000 kwa miezi mitatu.
Lakini si 200,000 nimeshakupa.
Lakini si bado 100,000.
Okay, sawa, usijali. Nimeshafika mama. Kwa sawa.
Okay, na mimi nakuamini, ndio maana hata sijajali sana.
Au sio? Ah, jamaa msumbufu huyu. Da.
Anakusumbua kuhusu nini? Yuko nini?
Acha naye sasa. Yaani huyu nikipokea simu sawa? Ah, huyu amalizagi mazungumzo huyu.
Sasa si ndio tu unamsikiliza, unamwambia uko busy nini?
Kwa sasa kweli uliamua yani kufungua duka la nguo kweli? Nikushauri kwamba yani bora sawa. Nani ungefungua duka la simu. Sasa duka la nguo ndugu yangu kwa kweli.
Pokea simu.
Hii message hii. Jamaa msumbufu sana huyu.
Mpokee tu. Sio kama
Achana naye tu.
Sasa ulikuwa unapiga simu zako afu zinaangaliwa, utajisikia poa.
Huyu yani huyu akianzaga kuongea huyu sawa, akianzaga mazungumzo huyu amalizaje? Mimi sinamjua mshikaji wangu huyu, achana naye bwana.
Okay, haina neno.
Achana naye tu. Sawa?
Haya.
Achana naye. Sawa?
Okay, mimi nakuamini hata siwezi nikakutilia.
Unajua kuna watu wengine hapa sawa. Nimeshajua kwamba niko na
Hapa, lakini mimi hapo naona ungempigia tu ukasikiza shida yake. Pengine labda na shida ya muhimu.
achana naye bwana. Kwa hiyo
Pokea simu. Na kama ni jamaa wako sio kukusumbua kiasi hiki.
mpenzi wangu nimeshakwambia huyu jamaa, nimeshakwambia achana naye huyu ni mshikaji wangu.
Halo,
Halo.
habari yako?
Salama, nani?
Mwenye simu yuko wapi?
Wa nini na ni nani yako?
Ni mchumba wangu. Mbona wewe malaya unapenda sana kupokea simu za watu? Ha? Na ninamhitaji, naomba umpe.
Chukua simu. Chukua.
Umeelewa? Tena naomba ukome kabisa, ukome huwa unapokea simu za watu. Umesikia?
Nikwambia umeona sasa.
Umeona nini? Umeona nini? Kuna jichomoa kabisa eti umeona. Kumbe furahi sana mimi kudhalilika sijui niitwe malaya. Kwako ni yani kwako ni raha si eti?
Kwambia vitu vingine sio unafuatilia.
Go out. Go out.
Yamekuwa hayo tena ndio.
I say go out. Mr. Bernard, get out in my house right now. Ayapu.
Basi naomba unisikilize, sawa? Unajua umepaniki, sawa? Naomba unisikilize, sawa?
Kuna kipi kilichobaki cha kukusikiliza?
Hapa mimi kilichonileta, sawa? Ni kukuletea ile pesa ambayo umebakiza kule, sawa? Ambayo unadaiwa, ambayo umeniambia kwamba sio umebakiza 100,000 kwa sawa? Kwa hiyo nikupatie ile pesa basi mimi nitaondoka, sawa? Hiyo naomba unisamehe kama nimekukwaza basi.
Hakuna kilichobaki kwangu mimi na wewe. Ha! Salama. Kumbe ni kichaa eh? Kumbe yani haujielewi. Kumbe yani umeona kwamba hivi kwenye simu haitoshi, umenidhihirishia kabisa kwamba hivi yani umenidhihirishia kwamba hivi yani sitaki kuamini, sitaki kuamini. Nahisi kama vile ni ndoto.
Basi nisamehe, shika basi hapa.
Nikusamee nini? Nikusamee? Hakuna cha samani na sitaki hela.
Shika hapa hela.
Sitaki hela. Yaani wanaume mwingine mjinga, yani wanaume wachafu jamaa. Hivi mwanaume wewe? Ha? Wewe mwanaume unajielewa? Sitaki cha pesa, sitaki nini? Hivi unajielewa kweli? Yaani wanaume wengine bana, kila muda anatembea ni kuwaza ujinga, kila muda. Hivi kila muda bunduki yako ni inatakaga tu kupiga risasi, toka. Go basi.
Mwachia nani? Kwenda. Chukua. Mwingine bana, shenzi tu. Fanya haraka. Odi. Yaani kabisa na kunifanyiwa hivi mimi. Si eti.
Vipi tena BFF, mbona unabwata?
Basi.
Kuna nini hebu? Niambie japo umekataa kukaa. Kuna nini? Kuna changamoto gani? Niambie, pasuka BFF.
Ndugu yangu. Mwenzangu ni makubwa. Jana shemeji yako kaja pale nyumbani, sawa? Alivyokuja tukapiga stori mbili tatu nini. Baadaye simu yake sikapigiwa. Nikamwambia vipokea. Ananiambia mara ho, sijui ni mshikaji wangu, yani huyo mshikaji ni msumbufu sana, atatuharibia nini? Atatuharibia mazungumzo yetu. Akakata. Nikamwacha. Mara ya pili tena akapigiwa, nikamwambia pokea. Unaona? Akaikata. Mara ya tatu nikamwambia wewe usinicheze. Nikaipokea simu ile. Nilichokutana nacho.
We, usiniambie.
Mungu ndo shahidi. Yaani Mungu ni shahidi. Unajua nilichokutana nacho nini? Yaani nikakutana na mabango, mara sijui malaya mmezoea kuchukua wanaume za watu, mpe mume wangu simu sijui nini. Unajua kwa kweli nilipanic. Yaani hapa nilipo na hasira sana.
We, usiniambie.
Yaani nina hasira mno.
Kwanza pole udugu wangu, lakini na we BFF wangu umezidi mama, punguza. Si umenielewa? Punguza, umezidi. Hivi unaona la unavyofosiwa, unavyotukanwa, unavyodhalilishwa, unajisikiaje? Unajisikiaje? Tafuta mwanaume mmoja, kaa utulie naye. Maana mimi nina mji wangu, nina mwanaume mmoja, nimekaa, nimetulia, nimerelax. Kwa nini unapenda kudhalilishwa? Unapenda kutukanwa? Unapenda yale unayoipitia? Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Mwenza, nitafute nini?
Mwanaume mmoja ukae utulie naye, udugu wangu umezidi mama.
Kwa kweli sawa. Kwanza kabisa ninakuamini sana. Lakini kuhusu sijui nitafute mwanaume mmoja nikae nitulie. Kwanza kabisa mimi hapa yani siwaamini wanaume wa sasa hivi. Yaani siwaamini.
Kwa nini huamini?
Yaani wanaume ni wachafu sasa hivi, hawaeleweki kila mwanaume. Yaani kila hapana kwa kweli. Kuhusu hivyo usinishauri.
Una sababu gani?
Sababu zipo. Juzi nikaitwa na rafiki yangu kule, akaniambia kwamba njoo huku na ugeni, unaona? Si nilivyofika kule, ndugu yangu nilichokutana nacho ni makubwa. Yaani ni makubwa. Anayekuja kutambulishwa pale kwa ni shemeji wa pale. Pia na yeye, yani pia na yeye ni mtu wangu. Unaona? Na aliniahidi hadi kede kede mara nitakuoa siwe nini, yani nakupenda sana ni wewe tu. Alafu leo hii unaniambia nitafute eti mwanaume mmoja nikae naye mimi hapa. Kwa kweli hilo hapana.
Udugu wangu na wewe umezidi, punguza. Na ndio maana mimi nakwambiaje, punguza. Achana na wanaume wa mtaani, achana na wanaume. Kuna wanaume wamekaa wametulia. Hata ukiingia makanisani kuna wanaume wanajielewa, wanajitambua. Usiseme wanaume wote hawafai. Kuna wanaume ambaye ni sahihi kwako, na sio kila mwanaume unayemuona atakuwa ni sahihi kwako. Rafiki yangu, tafuta mwanaume mmoja ukae utulie naye tafadhali.
Rafiki yangu, kanisani tena. Sasa mimi na kanisa lini na wapi? Ha? Mimi na kanisa lini na wapi? Mguu wangu sijui niende kanisani kweli?
Ni sawa. Sasa naomba ridhaa yako. Jumapili naomba twende kanisani. Hata mimi mwenyewe nitaenda kanisani. Naomba twende kanisani rafiki yangu. Tafadhali naomba ridhaa yako. Twende kanisani rafiki yangu.
Sawa, kwa vile ninakuamini na nakupenda pia. Mimi kanisani nitaenda. Lakini sasa navaeje? Unaniona ni sina hata nguo ya heshima kwenda kanisani, sasa nafanyeje?
Usijali, nipo mimi mama la mama.
Kwa vile wamesema nitajaribu.
Usijaribu.
Twende kanisani.
Haya, haina shida. Mimi ngoja sasa niende. Maana kidogo nimefarijika.
Ni sawa, mimi mwenyewe nilikuwa natoka. Kwa hiyo sio mbaya kama tukiongozana.
Ah, okay, twende sasa tuongozane haya.
Sawa.
Halo.
Halo.
Unaongea na nani?
Samahani, unaongea na
Nimeangusha pochi yangu. Wewe ndio umenipotea?
mimi ndo nimeiokota pochi yako dada.
Aisee, uko wapi jamani? Yaani nimeendesha sehemu gani kwanza? Yaani sijui imeangukia wapi jamani? Ni wapi ulipo?
Nipo maeneo ya hotelini hapa kwa Wini, sijui unapafahamu?
Ah, pale chini pale.
Ndiyo.
Sawa, nikukuta hapo hapo.
Basi
Nakuja sasa hivi nikifikiria nakuja kuna vitu vyangu vya muhimu sana aisee. Nakuja sasa hivi.
basi sawa, hayo utanikuta.
Haya.
Halo. Nimeshakuona, teremka hapa chini kidogo. Basi sawa.
Ndio wewe binti, ndio umeniokotea pochi yangu.
Ndo mimi dada.
Aisee.
Pochi yako.
Asante sana binti, asante sana jamani. Jamani, vitu vyote vimo. Iye, wewe msichana umetokea wapi aisee?
Mimi nimetokea Tabora.
Kwanza jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Se ubarikiwe sana jamani. Binti, ubarikiwe sana.
Usiwe na wasiwasi dada yangu, jambo la kawaida tu.
Ubarikiwe sana. Mabinti wa aina yako katika dunia hii ni wachache jamani. Wewe, chukua basi chochote kitu hata
Usijali dada yangu. Hapana, hapana dada yangu, nimekusaidia tu kwa wema, kuwa na amani.
au ni ndoo.
Hapana.
Hii kama shukrani yangu kwako.
Hapana, kuwa na amani kabisa dada yangu.
Chukua basi. Wewe umeamua kuikataa jamani, chukua basi. Ukichukua mimi nitajisikia amani.
Hapana.
Moyo wangu utakuwa na furaha ukichukua.
Nielewe tu dada yangu.
Unajua mabinti kama wewe katika dunia hii ni wachache. Jamani. Basi sawa kwa vile umeikataa mwenyewe. Basi asante jamani, Mungu akubariki. Yaani Mungu akubariki, endelea kuwa na moyo huu huu jamani, eti. Yaani endelea kuwa na moyo wa hivi msichana.
Usijali dada yangu.
I say. Naomba basi namba zako za simu nitakutafuta baadaye tuongee zaidi.
Naomba simu yako nikuandikie. Sasa naenda kufanyaje? Yeah, hapa ndo namba yangu.
Haya, hamna shida, nitakutafuta eti.
Basi sawa.
Toka tuongee zaidi jamani. Haya. Basi sawa, asante sana eti. Yaani ubarikiwe.
Haya. Basi sawa.
Haya, dada, siku nyingine eti.
Mama, karibu.
Asante. Hujambo mwanangu?
Mimi si jambo, lakini siko sawa kidogo.
Pole sana mwanangu.
Nashukuru mamangu. Nyumbani wazima lakini.
Nyumbani huko hatujambo.
Sasa mama, nilikuwa naomba kujua mmefikia hatua gani mpaka sasa hivi kuhusu hili swala langu la mimi kuwa hapa.
Mchakato ndo tuko tunaufanya.
Mfanye juu chini, mje mnitoe hapa.
Pole Max, utatoka tu, sijali.
Sawa mama, hakuna shida. Nimekuelewa, nakuombea kwa Mungu akusaidie ili mimi niweze kutoka hapa. Kae kama
Yeah, muda umeisha. Tokeni huko.
Haya mwanangu, sisi tunaondoka, baki salama.
Fanyeni haraka.
haya, pia mfike salama.
Haya Max. Haya, baki salama.
Haya.
Dada, huyu ndo mwanasheria wangu nilikwambia kuwa nitakukutanisha naye. Sawa. Kaka Dula, huyu hapa ndo dada yangu, ndo mama wa Max kule mahabusu.
Naam. Ah, okay. Nafurahi kukufahamu.
Nashukuru sana kakaangu.
Pole na matatizo.
Asante.
Sawa.
Kwa hiyo dada, kama nilivyokuambia kuwa nitampigia simu mwanasheria nikukutanishe naye, kwa hiyo ndo huyu. Kwa hiyo unaweza ukamwambia hata mawili matatu, kwa sababu nilishamueleza tayari.
Kakaangu, mimi ndo mzazi wa Max.
Naam.
Max aliyekamatwa yuko mahabusu mpaka sasa.
Ndio.
Nilikuwa naomba unisaidie mwanangu aweze kutoka.
Dada usiwe na shaka. Lucia ameshaniambia kwamba amepelekwa kule kwa kesi ya mimba.
Sawa.
Usijali. Hapa kinachotakiwa ni kuzungumza na wazazi wa binti. Baada ya kuzungumza na wazazi wa binti, tutajua tunafanya nini. Wakigoma kuendana na sisi tunavyotaka, mtafanya juu chini, tumtolee hata mdhamana atoke kule ndani.
Asante. Nisaidie kakaangu, nitashukuru sana.
Ah, usijali.
Tunakutegemea sana Dula, usituangushe.
Usijali bana, tunaelewa kabisa tunakotoka. Nafahamu unajua kabisa kazi zangu zinaendaje.
Yeah, najua.
Ndio. Kwa hiyo msijali kabisa, nitawasaidia katika hili.
Sawa, nitashukuru sana.
Hatuna shaka na wewe.
Nafurahi kusikia hivyo. Sasa kuna sehemu nataka kwenda, maana kuna kesi sehemu nilikuwa naisimamia. Nitarudi kuzungumza na nyinyi. Sawa? Mimi niwakimbie.
Huwezi hata kumalizia juisi.
Ah, hapana, watakunywa wengine. Sawa, kwa hiyo.
Haya.